Kwa hiyo na sisi kama familia tukaona kwamba tuanze kufanya hiyo shughuli. Na tumeanza mwaka 2020 kwa kuwasapoti, kuwasaidia watoto 22. Lakini kila mwaka sasa tukawa tunafanya hiyo shughuli, na mwaka 21 tukawa na watoto nafikiri 10, na wengine waliendelea kujitokeza hapo katikati. Na mwaka huu kuanzia Januari tukaweka nguvu kwamba hebu tuangalie kama tutaweza watoto 15. Kwa hiyo mbele yako mchungaji na mzee kiongozi, hawa unaowaona kuna watoto 15 ambao mchakato wake wa namna ya kupata tunatumia walimu wakuu, waratibu elimu kata na watendaji wa vijiji. Tunawaambia tu kwamba je, kule kuna mtoto ambaye ana changamoto? Kwa hiyo kwanza tunawashukuru, hawako hapa lakini tunawashukuru sana, wametusaidia kujua kwamba fulani ni mhitaji, fulani ni mhitaji.
Tuliona kwamba kuanza form 1 ni ngumu, wala tena form 2, form 3. Lakini kununua tranka, kununua godoro, kununua zile nguo za shule huwa ni changamoto kubwa kwa wazazi. Tukaona kwamba tukiweza kuwasaidia, kuwasupport watoto kuanza form 1, mtoto akiwa na godoro atamaliza nalo form 4. Kwa hiyo kuanza ndio ngumu, ila wanaweza wakaendelea. Kwa hiyo tumeandaa vitu kadhaa kwa ajili ya kuwasaidia wazazi watoto wao waweze kwenda kuanza kidato cha kwanza. Mungu amekupa neema ya kufaulu. Kufaulu ni neema, ni kumshukuru Mungu kwamba umefaulu na ukachaguliwa kwenda sekondari. Mnapoenda mashuleni, kinachokupeleka shuleni ni kusoma. Tumeelewana? Ni kusoma jamani, sio kwenda kucheza, sio kwenda kuangalia angalia vitu vingine ambavyo havihusiani, ni kusoma.
Na jambo hili ni jema. Mungu awabariki kwa kuanzisha leo. Mungu awabariki na kuwaongeza ili kwamba muwe nao kila wakati. Msiishie hapa.
Peemelo naaji aiting'oki ene.
Na njia ya kutokuishia hapa
Naa ore enkoitoi nemiting'okinye ene,
ni jinsi Bwana atakavyowafungulia baraka. Kwa jinsi ambavyo Bwana atawafungulia baraka
eniko Enkai eneboloki intae emayiani,
ndipo mtakapoweza kuweza tena kufanya zaidi.
naa inakata indimidimi ashom dukuya naleng.
Na hakika Mungu ameguswa mbinguni na yeye mwenyewe atawafungulia baraka.
Naa keboroori Enkai te keper nebol sininye Enkai irmilangoni le keper.
Lakini Neema tunafahamiana muda mrefu kidogo. Nafahamu historia yake ya kustruggle, na nadhani ndio maana moyo wa kutoa kwake unamsukuma, kwa sababu akikumbuka maisha yake na hapa aliko, lazima ajue kuna mwingine mwenye uhitaji, aidha kama alivyokuwa anahitaji yeye au zaidi ya kwake alivyokuwa anahitaji. Kwa mimi naamini kuna jambo liko ndani ya moyo wake. Kwa hiyo nimekuja kushiriki kwa sababu ninafahamu hustles yake. Hapa aliko ni kwa neema tu ya Mungu, pengine hata asingekuwa leo naweza kusaidia hawa watu. Lakini kwa sababu alimuomba Mungu wakati ule, nadhani inawezekana ameweka nadhiri au hajaweka, lakini mimi naamini ipo jambo Mungu anamkumbusha kwamba kama nilivyokukumbuka enzi hizo, na wewe wakumbuke wengine leo, kwa sababu una nafasi.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili hiyo, na kweli Mungu naye akasikia akawa mwaminifu naye akapata hiyo A. Lakini pia jambo lingine nimshukuru kwa ajili ya mkurugenzi na familia yake, pia niseme kwamba Mungu wa mbinguni awabariki. Lakini mimi binafsi naona kama vile amemaliza vyote, sioni hata kama kuna kitu ambacho kimebakia kiukweli. Yaani naona kama vile zile baraka zote pia naye amezichukua. Niseme kwamba Mungu wa mbinguni akubariki, na bado ninahitaji, lakini pia amenipa funzo fulani. Nimejifunza kitu fulani kupitia yeye. Nimekuwa nikikaa na watoto, lakini wamekuwa tu ni watoto wa nyumbani, watoto wa familia, nimekuwa nikikaa, lakini nilipata maswali kwamba nawezaje kukaa na huyu mtoto afu namtoa kwenye mazingira ya mjini nampeleka kijijini. Je, ataenda kuyamudu? Inakuwaje? Lakini kiukweli namshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mtoto kwa sababu ameenda kuwa kama vile wa kwangu wa kumzaa. Yaani amekuwa kama vile ni binti yangu wa kwanza, na kwa neema ya Mungu akalingana na binti yangu wa kwanza ambaye alifariki angekuwa na umri huu. Kwa hiyo amekuwa ni binti yangu wa kwanza, amekuwa msikivu, Amekuwa akitutii, kila unachomwambia amekuwa akikifanya. Eva ni hivi, nataka ufanye hivi, sawa mama. Yaani kwa kweli namshukuru Mungu pia kwa ajili yake.
Debora ni nakaa naye, naishi naye kwa maana ya kwamba kama mtoto wangu, lakini tangu alipomaliza shule ya msingi. Sasa changamoto yake ni kwamba hana mama na wanaishi huko Mererani. Kwa hiyo alikuja kwa bibi, yani ambapo sasa hapo kwa bibi ndio kwa wakwe zangu. Kwa nikaona ana changamoto alipomaliza shule ya msingi, nikamuomba kwamba aje nikae naye ili tumsaidie kidogo na akae tuone mazingira, yani kubadilisha mazingira, kwa sababu najua kijijini mambo ni mengi. Baba yake anamhitaji huko, lakini anamhitaji akamuozeshe. Yani wamegombana kweli na huyo bibi, mpaka bibi ameongea na walimu. Nafikiri walimu ndo wameleta taarifa huku. Kwa hiyo taarifa imepatikana kwa walimu, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Meserani Juu.
Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Tunakushukuru mkurugenzi wetu pamoja na mama na mchungaji na kanisa kwa ujumla kwa kutusaidia, kwa umetusaidia huduma hii njema. Tunashukuru kwa hivi vitu vichache mlivyotusaidia, mlivyotusupport.